Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja ya mambo atakuja kuifanya ni kufufua shirika la ndege. Leo hii takriban jumla tuna ndege 8. Na mimi nakumbuka kabisa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ulikuja Kilosa, ulitua na helikopta, watu walijaa mwaka 2013 na ukasema kwamba kama tukimchagua Edward Ngoyai Lowassa hawa ng'ombe wataingia mpaka chumbani. Lakini tukaja tukashuhudia mambo mengine na mengine. Sasa tutakusifu kweli na haya? Maka ulisema tukimchagua Edward Ngoyai Lowassa ng'ombe wataingia mpaka chumbani, kwa sababu ng'ombe ulisema ni wa kwake, kwa sababu yeye Masai amewaleta na wale ndugu zake. Lakini ghafla binivu tukaona umetuletea tena Edward Ngoyai Lowassa, tukabaki midomo wazi, hatuelewi tufanyeje. Na tulivyokufuata kukuuliza ukatuambia gia imebadilishwa angani. Sasa Mheshimiwa Freeman Mbowe, kweli tuendelee kukusifu na haya mambo ni mambo ya Kiswahili kabisa mheshimiwa. Mimi nafikiri ifike sehemu sasa ubadilike kiongozi wetu, nafikiri uende na mazingira haya yalipo, na huu ni mpango wa Mungu ambaye anaipenda Afrika na anaipenda Tanzania, na ndio maana leo amebadilisha, analeta sasa viongozi ambao wanasema ukweli, wanafanya vitu vinavyoonekana. Nafikiri Watanzania sio kweli unavyosema, isipokuwa sasa hivi wanafarijika sana, wanafurahi sana, tofauti na zile siasa za nyuma ambazo zilikuwa zinafanya na vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi vile kilifanyaga hizo siasa za kudanganya watu, wanaongea vitu ambavyo havitekelezeki. Leo hii wakisema maji yanaletwa, maji yanaonekana. Nafikiri mwenyewe Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atakuwa ni shahidi, anaona mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Dodoma ambao unakatiza, inaenda Igunga, inaenda Tabora. Nafikiri aweze kuona hii miradi inavyokwenda, naye akubali na awaambie wafuasi wake waanze kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Na hata kama hivyo anaona vitu vinaonekana. Umeme ulikuwa unakatika katika sana, leo hii tunashuhudia more than 90% hali imekuwa tulivu, ukizinganisha kipindi kile tunapata umeme kwa asilimia 35 ikizidi 39. Leo hii umeme unapatikana karibuni muda wote na Tanzania nzima, wakati mwingine isipokuwa itrafu na mambo madogo madogo. Lakini tunashuhudia miradi mikubwa kama Stiegler's Gorge unafanyika kwa kasi na unaendelea, ambapo sasa umeme utakuwa wa bei rahisi. Mimi nilitaka Freeman Mbowe avizungumzie hivi vitu na avielezee, sio hizi siasa za kulalamika na kulalamika. Anajenga kizazi cha vijana wake, na kwa kweli ametuharibu vya kutosha, na tumemwomba Mungu sasa ameweza kututoa. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa tuanze kuangalia mambo ya maendeleo. Aangalie mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki ambao unapita chini katika mikoa 8 na wilaya 25, mradi mkubwa kabisa ambao unafadhiliwa na makampuni makubwa ya Ulaya kama Total na Sinop. Lakini haya yote yaone, na wanasema kabisa lile bomba litakapopita, pipa moja litakalopita litakuwa linalipwa kati ya dola 13 na 12, ambayo ni sawa sawa na shilingi 20,000 25,000 hela ya Kitanzania kwa pipa moja, na wanakuambia kwa siku yatakuwa yanapita mapipa 216,000. Hem, jaribu kufanya mahesabu. Ninaamini kabisa Tanzania inayokuja itakuwa inapaa na inakwenda juu grafu yake kwa kwenda mbele. Kwa hiyo nilikuwa nataka Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aweze kuangalia. Lakini Mheshimiwa Freeman Mbowe vile vile ameendelea kunisikitisha kwa taarifa ya Nassari. Nassari amefutiwa ubunge kwa kukiuka taratibu na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za bunge. Sasa yeye anasema hili lilikuwa ni swala la administrative, lilikuwa limalizike tu chini kwa chini. Freeman Aikaeli Mbowe, mambo ya chini kwa chini tutaendelea nayo mpaka lini? Kwa nini tusifate sheria? Kwa sababu mimi naamini kabisa Ndugai ameangalia utaratibu wa kisheria na ameangalia. Sasa hii mambo ya kufanya mazoea, mheshimiwa, haya inabidi myafanye tu ndani ya Chama cha Demokrasia, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake na kufata ilani ya sasa hivi, kwa kweli haya mambo yamebadilika, na hii ni swala zuri kumkumbusha Freeman Mbowe. Labda kwa sababu ya muda ambao alokaa Segerea unaweza ukawa nalo ni tatizo, lakini nafikiri ni wakati mzuri hata wapambe waweze kumwambia Mheshimiwa Freeman Mbowe huku nje kunabadilika kila siku kuitwapo leo. Lakini amelaani Amesema gharama za uchaguzi, analaani, anasema matumizi. Freeman Mbowe mbona yeye anafanya biashara na chama pasina hata kufanyika vikao na pasina kufanya chochote, na wanachama wanalalamika. Wakina Mwita Waitara wametoka, wametoa siri zote, wameeleza ukweli, na wengine wamekaa mle ndani wananung'unika. Fedha zinakokwenda, utaratibu jinsi anavyofanya, hakuna utaratibu wa vitabu kutunza kumbukumbu za fedha. Yeye ndio anajua anaikopesha chama, hakuna mtu ambaye asiyejua. Sasa mimi nilitaka niseme ya kuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe asione uchungu na hivi fedha. Yeye anafanya vitu vingi ambavyo na haina haja na sio sababu inolileta hapa leo kuzungumza. Na kama Mheshimiwa Nassari kama anavyoeleza na amemtuma aongee na vyombo vya habari ni vizuri, lakini pale bungeni Mheshimiwa Ndugai amefanya utaratibu wa kisheria wa kibunge na kuweza kufanya yale maamuzi, na chaguzi zitaendelea kurudishwa, kwa sababu Mheshimiwa Freeman Mbowe anaendelea anasema chaguzi magumashi ambazo zimekuwa zikifanyika, yani akiwa na maana chaguzi zote zimekuwa zikifanyika za marudio, amesema anaziita chaguzi magumashi. Sasa hii ni kauli ya Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa. Amini tume ya uchaguzi imekaa, watu wametangaza uchaguzi, watu wamejitoa kwenye vile vyama, yeye mwenyewe ameshuhudia. Na hapa sasa ndio tunaanza kuona kumbe uwezo wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe umekuwa ni mdogo, kwa sababu tumekuwa tunashangaa watu wanaondoka kwenye chama baada wafanye ile wanaita nani, upembuzi yakinifu ya kujua kwa nini watu wanaondoka. Wanajibu majibu mepesi. Mheshimiwa mwenyekiti anajibu majibu mepesi, anasema watu wamenunuliwa. Sasa unajiuliza, hao watu wananunuliwa tu? Yaani wakitoka CCM kuja Chadema hawanunuliwi, wakitoka Chadema kurudi CCM wamenunuliwa. Sasa hii vitu vyepesi vyepesi, ndio maana tunajiuliza hivi hawa kweli tungeweza kuwapa nchi? Vitu wanajibu kiwepesi wepesi, maswali magumu yanajibiwa tu kiwepesi. Mimi nafikiri hali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama hawatajiweka vizuri kwa kweli, Freeman Mbowe na nafikiri hata mimi nisione haya, niseme tu ukweli, haina haja ya kumung'unya maneno, ni kwenda kutumbukia shimoni, kwa maana kwamba hakuna lolote linaweza likafanyika, kwa sababu huwezi ukakaa unapinga vitu ambavyo huwezi kusema chaguzi magumashi. Hizi chaguzi zimefanyika kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anasema ana matatizo yoyote na ana ugomvi wowote na Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, isipokuwa anatofautiana naye na Mheshimiwa Magufuli katika kupinga demokrasia. Hili nimelisema huku juu, ndugu zangu. Ukawa ambao sijui hata kama ni upo au bado unaendelea kuishi katika mioyo kama anavyosema, lakini ninachotaka niseme, tumepata taarifa kwamba wanaotaka kufanya mikutano, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge wa eneo husika anafanya mikutano hata 600 kwa siku. Haya ni maneno ambayo aliongea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa afate sheria. Na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anasema kwamba anatofautiana na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa maana kwamba anaminya demokrasia. Na hivi ni vitu vya kujiuliza, tunajiuliza hivyo Mheshimiwa Freeman Mbowe anaulizia demokrasia ipi? Na kweli chama chake kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini tujiulize, ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna hiyo demokrasia? Freeman Mbowe ana mwaka wa 20 sasa ofisini, na kuna watu walijaribu pale, wamejaribu watu wengine hata tujui waliishia wapi. Kuna watu walijaribu pale wameumia, na mpaka leo hatuelewi. Zitto Zuberi naye alitaka kuingia pale, aliyomkuta na amehama kabisa, ametafuta mpaka chama kingine. Kwa hiyo demokrasia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakipo. Freeman Mbowe mwenyewe anasukumwa na kashfa za kutosha, uteuzi wa viti maalumu. Ameongea hata kina Itala na wengine wameongea, na mimi leo narudia nasema viti maalumu wamekuwa wakiwekwa mpaka wapenzi wa mheshimiwa, na hakuna mtu ambaye hajui demokrasia ipi Freeman Mbowe anaitaka ambaye yeye anaishindwa. Lazima vitu vianzie nyumbani ndio uje. Sasa kama yeye kwenye chama tu, kwenye wenyekiti demokrasia hakuna, mambo ya kifedha Watu wamelalamika, Mheshimiwa Freeman Mbowe anafanya biashara na chama pasina kuwa na vikao na makubaliano. Hakuna mtu ambaye asiyejua. Kwa hiyo Freeman anawagilibu wa Tanzania kwamba nchi yetu haina demokrasia, lakini ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sisi tulikuwa humo, ni hatari tupu. Ile inajulikana kabisa ni sakosi, ni chama ambacho kinamilikiwa na mtu ambaye mmiliki mwenyewe ni Freeman Aikaeli Mbowe. Basi baada ya kusema haya, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.